Imeshuka sana. Kama unavyoona Christmas imeshawadia na leo bado siku chache, lakini ile shamra shamra ambayo ya kujua sasa Christmas imefika haipo kama kipindi cha nyuma. Na nikisema hivyo kutokana na nini? Bidhaa ambazo tunazileta kutoka mikoani zimejaa ndani ya masoko. Kama unavyoona mtangazaji, maparachichi yamejaa, machungwa yamejaa, ndizi zimejaa. Unaona, hakuna hata biashara inayofanyika. Lakini tusiseme kwa sababu ya ukata wa hela. Ni kila mwaka mambo yanabadilika. Mwaka huu kidogo umechange. Kwa hiyo biashara haijapanda, biashara iko pale pale. Na ukichukulia kama mchele, mchele bado uko pale pale, shilingi 2200 unapata vile vile kama kipindi cha zamani, 2300, inategemea na grade ya mchele. Mchele kuna Shinyanga, kuna Kahama, kuna Morogoro, kuna Magugu, yote hiyo ni michele, lakini bei imebaki pale pale. Matunda mpaka sasa bado yamebaki hali ni ile ile. Kwa hiyo nikwambie tu Christmas ya mwaka huu kidogo watu wengine tunaweza kusema itakuwa dume. Kama watu wamezoea kwenda tarehe hizi kule kula Christmas, basi kama walikuwa kwa mwaka wanakwenda zaidi ya 200 300, basi safari hii wanaweza kwenda 100 au 50. Hiyo nyingine tukabaki hapa hapa tufanye kazi kama Rais alivyosema, hapa kazi tu. Tutabanana hapa hapa katika soko la Kilombero katika mkoa wa Arusha na Tanzania nzima, ndio kama kawaida yetu. Na jingine ambalo naweza kuzungumza pia, tuchukulie kusema biashara pia imepungua, ni wengi sana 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 ambao kule nje wamekuwa ni wengi kuliko huku ndani. Sasa mtu kutoka huko hata parking ya magari hamna, kwa sababu tulikuwa tunategemea wafanyabiashara wa viwandani wanakuja huko sokoni kuja kununua vifaa, lakini sasa kwa sababu atakuja na gari yake ataliweka wapi? Parking hamna. Inabidi apaki gari sehemu mbali, aje atafute mizigo, basi anaingia hapo hapo nje anachukua na kuelekea. Hili pia limesababisha biashara ndani kutuharibikia.
Lazima kuwe na ongezeko. Kwa sababu gani? Nao pia wakulima wanaotuletea mizigo au wanaoleta mizigo yao mjini kuuza wanajua kabisa kwamba mwisho wa mwaka au kipindi cha sikukuu ndipo wanaweza wakauza mazao yao na kupata faida kubwa. Kwa hata wakileta wanaangalia hali halisi ya msimu kwamba huu ni msimu wa sikukuu, lazima vitu viuzwe jana, tofauti na msimu mwingine ambao ni wa kilimo kama Januari, vitu vinakuwa vipo chini. Ndio tofauti iliyopo. Ndio.
Unadhani
Sio kwa kipindi hiki tu cha Disemba, ila ni kuanzia mwaka huu, kuanzia Januari biashara imeyumba. Kipato tulichokuwa tunapata kipindi cha nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Je, kuna kivipi?
Changia sana kwa sababu sisi kama sisi wafanyabiashara wa huku ndani, vibanda vyetu vimesajiliwa, tunalipa kila mwisho wa mwezi, tunalipa ushuru, tunalipa ulinzi na tunalipia taka. Lakini wale wenzetu wanaofanya biashara nje, nani huduma yao wao kama wao wanalipishwa hela ndogo sana, alafu maeneo yao ni makubwa kuliko huku kwetu ndani. Kwa maana hiyo kwamba ni sana mtu aliyeko chumbani na mtu aliyeko sebleni. Si tuko chumbani, wao wako sebleni barabarani. Kwa hiyo kila mteja anayekuja anaridhika kununua vile vitu vilivyoko nje kabla hajaingia ndani ya soko. Kwa hiyo pia imeathiri biashara kwa upande wetu. Ni sawa, kwa sababu kwa asilimia ndogo sana kuna wafanyabiashara wenzetu ambao wameshindwa kumudu changamoto tulizonazo kwa wakati huu. Wameona kwamba bidhaa wanaweka mezani zinaharibika. Kwa hiyo wengine wamechukua jukumu la kutoka huku ndani na kwenda kufanya biashara nje. Lakini kwetu sisi au kwa upande wangu mimi sikuweza kutoka kwenda kuuza nje kwa sababu ninavyotoa papai zangu kutoa nje au kutoa matikiti kutoa nje, kutokana na hali ya kule nje hakuna kivuli, kuna jua, matunda yanaharibika. Unaweza ukatoa mzigo leo ni quality, kesho ukiweka pale zimeshanyauka. Kwa hiyo ni hasara kwa upande wangu mimi au kwa upande wa wafanyabiashara wa matunda. Ndio maana unatuona sisi tumebaki humu ndani. Kwa asilimia kubwa tungeomba uongozi wa soko pia watuangalie, maana na sisi tunalipa ushuru, tunalipa hela ya taka, tunalipa vitu vyote vinavyotakiwa hapa sokoni, lakini ukusanyaji wa mapato wanakusanya, lakini sisi biashara yetu ipo chini. Watuangalie, ni bora tungekuwa tunafanya biashara pamoja kuliko kuwe na mafungu. Kuna fungu lililoko ndani, kuna fungu lililoko nje. Wanaonufaika ni wale walioko nje.
Nafikiri kwamba kilichochangia katika msimu huu wa sikukuu, ndio maana hali ya biashara imekuwa ngumu kidogo, kwa sababu ya kwanza kuu ni Watu sasa hivi wameweka malengo katika maisha. Kwa hiyo unakuta mtu hata kama ana pesa ana malengo ya kusomesha watoto wake. Kwa hiyo katika msimu huu sikukuu zote hizi za Krismasi, mwaka mpya, na pia kuna sikukuu ya kupeleka watoto shule. Kwa hiyo nayo imekuwa imeingiliana kutokana na watu kujua umuhimu wa elimu na hali ya maisha jinsi ilivyo. Kwa kweli katika swala la kusema kwamba nanilii hali hiyo ya upandaji wa bei wa bidhaa na msimu wa sikukuu, nafikiri ni kutokana na hali ya uchumi wa mwaka huu. Bila shaka tunafikiri hata rais wetu Magufuli kwa jinsi ambavyo aliweza tunamnukuu jinsi alivyoweza kusema kwamba watakaoweza kuishi mpaka katika mwaka huu mpaka mwezi wa saba wameishi mjini, wao watakuwa ni wanaume, kwa sababu anajua kile anachokifanya, kwamba ameweza kudhibiti mapato ya nchi na kufanya baadhi ya mambo na miradi mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo hata mzunguko wa hela umekuwa sio kama ule wa miaka yote tulivyokuwa tunategemea wananchi.
Tunamshukuru Mungu kwamba wanatuungisha, tunapata riziki nyingi, pia tunapata mahitaji kwa ajili ya kuwapeleka watoto shule.
Tunamshukuru Mungu, biashara ni nzuri kidogo inaenda, japo ni ngumu, lakini tunamshukuru Mungu.
Tegemea labda mteja kama huyo au mwingine atanunua shilingi ngapi. Kwa hiyo msimu uliopita na sasa hivi.
Bado hapajachangamka. Na labda hizi siku za mbeleni labda panaweza pakachangamka. Amshamshe inaanzaga tarehe 23. 23 ndo wanaenda mamikoani wanasafiri, kwa hiyo wananunua mizigo wanapeleka mikoani, wanapeleka zawadi. Kwa hiyo ndo kunakuwa kumechangamka, lakini kwa sasa hivi ni kama siku za nyuma tu, wateja ni moja moja, lakini watu wanaopita ni wengi. Umeelewa? Eh.